Imani kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko katika kijiji cha Bedida Mikahani katika eneo la Rabai, tumekuja walilahi alhamdu kuja kufikisha amana ya maji ambayo kwamba yatoka kwa ndugu zetu wapenda kheri walioko Oman. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zao, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kiuhakika hali halisi mwaiona, hatuna haja kutaka kueleza mingi, hali yenyewe yajieleza. Kweli watu wana dhiki ya maji na kweli watu wana shida, na sisi tuliopata neema ya vyakula na sisi tuliopata neema ya maji tushukuruni kwa hilo, kwa sababu ndugu zetu wako kwenye changamoto ya njaa na wako kwenye changamoto ya kiu kwenye kwao kuteseka kwa kutafuta maji. Na ushahidi kamili utatolewa na mzee wetu ambaye kwamba ni mkaazi wa kijiji kama hichi. Tumkaribisha naye atoe neno la shukurani. Karibu.
Haya, nasema asante sana kwa Al-Yatim kwa sababu ya kututembelea hapa kijiji cha Mikahani eneo la Rabai. Nasema ni asante sana kwa sababu wameona watukumbuke kwa sababu ya upungufu wa maji katika eneo hili, kwa vile watu wanapata shida sana. Hata mnapoona hapa nyuma kuna kina mama na wengine watoto wanashughulika kuchota maji kwa sababu hii shida iko imeenea sana. Zaidi ya majuma kadha, mawiki hakuna maji kabisa na watu wanateseka, ikiwemo hata mambo ya chakula. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutukumbuka na maji, na itawasaidia hasa wana vijiji kwa sababu wanapata shida sana. Nasema Mungu awabariki sana Al-Yatim kwa msaada wenu, na Mungu awapatie neema zaidi na zaidi ili tukazidi kusaidia jamii kama vile mmefanya jambo la busara sana. Mungu awabariki sana, Mungu awalinde, awahifadhi. Amin. Mungu awajalie mema na ya haki.
Amin.
Amen.
Shukran sana. Amin, amin, amin. Tumepata dua sisi Al-Yatim, sababu ni nyinyi ndugu zetu mlioko Oman kwa kusimama na sisi na wengineo waliosimama na sisi. Dua tulizoombewa sisi na nyinyi muzipate mithili yetu au zaidi yetu, na muomba Allah tabaraka wa taala zitakabali dua kama hizi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata.
Hata kukosa malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawata.